The CEO Guide to Effective Meetings. Wakurugenzi wengi wa makampuni, watu wengi ambao wanafanya biashara zao ndogo na kubwa, wanapata changamoto kubwa namna gani wanaweza wakafanya vikao ambavyo vinawahusu katika mazingira kila siku. Mnapokutana na watu ndani ya ofisi na nje ya ofisi, ni kipi ushiriki na kipi usishiriki? Hili ni eneo muhimu sana ambalo wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mwongoza taasisi inatakiwa ulizingatie, litakusaidia sana ili kufanya shughuli zako ziende kwa urahisi sana. Sasa yako maeneo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia kabla ya kufanya maamuzi ya kukutana na mtu yoyote. Tuseme kwamba tukutane mahala fulani, nahitaji kuwa na kikao na wewe. Ukizingatia mambo matatu yatakusaidia sana. Jambo la kwanza, fahamu kusudi la hicho kikao, the purpose of the meeting. Mnakwenda kukutana kwa sababu gani? Ni nini ambacho yule mtu anakihitaji? At least you need to have the briefing kwamba huyu mtu anakuja kwangu, shida yake anahitaji kufanya deal fulani na mimi. Huyu mtu anahitaji kupata ushauri fulani kutoka kwangu. Huyu mtu anahitaji to collaborate katika eneo fulani. Unapokuwa na taarifa ya kusudi la hicho kikao, inakusaidia kujiandaa kuendana na hayo mazingira husika. Lakini ikiwa unakwenda tu kukutana na mtu pasipokuwa na taarifa za awali juu ya kile ambacho mnakwenda kukutana, mnaweza kujikuta mnakwenda tu kuishia kupoteza muda, maana mwisho wa siku hamuwezi kufikia katika eneo la mwafaka. Kwa hivyo ni vizuri kufahamu hivyo. Na jambo lingine la msingi ni kujua, je, hicho kikao kitahitaji kufanya maamuzi? Na kama kinafanya maamuzi, je, wewe ni mtu sahihi wa kufanya hayo maamuzi? Kwa sababu kama ni kikao ambacho kinamhitaji mtu wa kutoa maamuzi na wewe hauko katika nafasi ya maamuzi, bado hakitakuwa ni msaada kwako, kwa sababu utapoteza muda, lakini mwisho wa siku hautatoa solution kwa hilo jambo ambalo unahitaji kuonana na huyo mtu. Eneo la pili, unatakiwa kufahamu watu ambao unakwenda kukutana nao, watu ambao wanajumuishwa katika hicho kikao au huo mkutano. Wewe ni mkurugenzi na unaambiwa unahitaji kuonana na watu fulani wa kampuni nyingine. Ni vizuri kufanya kujua kule katika ile kampuni ambayo mnakwenda kukutana nao ni nani na nani na nani. Ukiwafahamu hao watu, unafanya assessment kwako, are you the right person, ama kuna mtu mwingine ambaye anatakiwa kwenda kukutana nao. Inawezekana unakwenda kukutana na mtu ambaye ni mkurugenzi wa IT wa kampuni A, lakini wewe ni mtu wa masoko na mambo ya IT hayakuhusu, lakini jambo limekuja mezani kwako. Kwa hivyo unapofahamu kwamba kikao kinahusiana mambo ya IT, maana wewe sio sehemu ya IT, utatafuta mtu sahihi ambaye atakwenda kukutana na huyo mtu kwa ajili ya hiyo hoja. Kwa hivyo unapofahamu ile timu ya kikao ya wahusika katika mkutano au kikao ambacho kinakuhitaji kwenda, inakupa kujipanga kupeleka watu sahihi ama kujiequip na maeneo sahihi ambayo yanaweza yakaibuka kwenye mjadala, ikiwa wewe mwenyewe ni sehemu ya timu ambayo inakuhusu uende katika kikao cha namna hiyo. Na eneo la tatu na la mwisho ambalo ni la msingi sana, unatakiwa kufahamu muda ambao mtatumia. Mtu anakuambia tukutane saa 3 asubuhi. Wakifahamu tutachukua muda gani, kwa sababu mahala ulipo kuna majukumu ambayo tayari unayafanya. Kuna watu wengine ambao una appointment nao. Kuna watu ambao ndani ya ofisi wanahitaji wakuone na wanataka washughulikie matatizo yao. Kwa hivyo unapoondoka ukaacha nafasi kwamba ninaondoka kwa masaa 2 ama masaa 3, watu wakafahamu hilo, inawasaidia unapokuja kutafutwa ama watu wanapotafuta huduma zingine kutoka kwako, wakajiandaa kwamba fulani ametoka kwa muda huu, lakini ndani ya masaa 2 atakuwa amerudi, ama ndani ya nusu saa atakuwa amerudi, kwa sababu ni muda ambao unatarajia utakuwa umemaliza hicho kikao ambacho unakwenda kwacho. Kwa hivyo ni msingi sana kabla ya kufanya maamuzi ya kuondoka ukaulize kwamba tunakwenda kukutana kwa muda gani, ili unapoondoka ujipange kwamba ndani ya muda huo utakuwa unashughulika na hilo jambo na mambo mengine yanahitaji usubiri. Pasipo kufanya hivyo, unaweza kwenda kwenye kikao ambacho ilitakiwa mkae lisaa moja, lakini ukagundua mmekaa masaa 5 ama masaa 6, kwa sababu haikuwa kwenye utaratibu wako, na wale ambao mmekwenda kukutana nao hukuandaa, wao walijua na muda siku nzima, kwa sababu hukupata kuuliza hilo ili uweze kuschedule kwenye utaratibu wako. Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo wewe kama mkurugenzi au msimamizi katika eneo lolote lile ukiyazingatia yatakusaidia kuratibu ratiba zako za shughuli za kila siku, na mwisho wa siku utakuta unatimiza malengo yako kwa namna ambayo ni rahisi zaidi pasipo kugonganisha ratiba ya mtu mmoja ama mtu mwingine, na mwisho wa siku unaongeza performance na productivity katika eneo lako la kazi. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube ili tujifunze pamoja. Unapokuwa YouTube, subscribe kitufe kinachoonekana hapo chini ili usipitwe na video zingine zinazofuata. The world is open, look closely.